Hello.
Hello, habari yako mami?
Niko poa Anita.
Hebu niambie mama, ati umeniambia unafanya nini mama?
Ilibidi Anita.
Ni nini ilitendeka ili ukabidi ulale na mdosi wa mzee mami?
Okay, ilikuwa last year nilienda kutembelea mzee kazini, ni askari.
Aha. Aha.
Alikuwa amepostiwa Kakamega.
Aha.
Sasa kwa hiyo kambi yao kulikuwa na lori zilikuwa zinakuja kulala huko.
Aha. Aha.
Kwa walikuwa wanazichunga.
Aha.
Sasa bwanangu alikuwa duty hiyo usiku na lori zikaletwa.
Mhm. Aha.
Lakini akarudi kwa nyumba sasa akakuja tukakaa na yeye. Sasa unaona hakuacha mtu hapo kwa kambi.
Mhm. Aha.
Battery za lori zikachukuliwa na wezi.
Wa.
Sasa ile time mkubwa wake alijua, akampigia kelele sana.
Aha. Mhm.
Na okay, yule mkubwa wake alikuwa it's like alikuwa ananimezea mate.
Aha.
Sasa mimi bwanangu akuja akaniambia directly.
Aha.
Sasa nikaona ako na stress, nikamuuliza ni nini mbaya, ndio akaniambia ati jana usiku time nilikuja battery za lori zilichukuliwa, ziliibiwa na mkubwa ananipigia kelele sana.
Aha. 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 Mhm.
Sasa mimi sikumwambia kitu, nikamnyamazia tu.
Mhm.
Alafu walikuwa wanaenda kuchunga exam hiyo the following day.
Mhm.
Sasa mkubwa si akawasomea job, mkubwa akabaki kwa kambi.
Mhm. Mhm.
Mimi nikaenda nika approach mkubwa wake.
Mhm.
Nikamuuliza ati what happened jana usiku, akaniambia ati kuna watu walikuwa duty hiyo usiku na gari zenye zikuja hapa battery zake ziliibiwa na inabidi walipe, walikuwa wanalipa 25K kila mtu, walikuwa watatu.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa mimi nikaplead na huyo mkubwa wake, nikamwambia I'll do everything lakini asimpeleke mbio juu huyu bwanangu alikuwa analipia sister yake fee, walikuwa wanafanya exam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ikabidi mimi nilale na mkubwa wake, lakini sasa bwanangu hakulipa ile 25K alikuwa alipe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa time alitoka ku supervise exam, akaitwa na mkubwa wake.
Mhm. Mhm.
Mkubwa wake akamwambia we yako imeisha, lakini usitake kujua ni nini happen, we huna deni na it's okay, tunajua vile tutafaa.
Mhm. Mhm. So ulilala na mdosi wake kumprotect yeye
Eh, akijua
na anajua
ajui, hata siwezi taka ajue na siwezi taka ajue kabisa kabisa.
Wa mam. Na sijui niseme pole ama niseme sawa sawa mama, haya mapenzi na bado mko pamoja na kutreat vizuri na kila kitu.
Eh, bora hata alitoka hiyo kambi na hata tuliona tumekaa less than a year now.
Mhm. Ah, sawa sawa mama.
Lakini bwanangu ajui ati tuliona bwana mkubwa wake.
Eh, asante sana mami kwa kutegea Radio Jambo eh.
Asante.